Mniruhusu nisome kitabu cha Nahum, Nahum 1:7 hadi 8. Kitabu cha Nahum 1:7 mpaka 8. Biblia inasema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua wao wanaomkimbilia. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafutia adui zake hata gizani. Mungu alibariki neno lake. Saa hii tukiishi Kenya, wakati kama huu, watu wengi wamevunjika moyo. Wakati huu bei ya bidhaa, hata ukiwa na shilingi 500 saa hii uende kwa supermarket utashangaa vile itaisha. Wakati kama huu changamoto za kulipa school fees ziko. Wakati kama huu ni wakati ambao tunaona maneno ambayo ni maovu yanafanyika. Ajali zimetokea Londiani, ingine tena Kericho, hata upande hii tumekuwa na ajali. Leo nataka kusema ya kwamba kitu ambacho nataka nikutie moyo ni ya kwamba Mungu bado anatawala. Mimi nitamtumainia Bwana. Nahum aliandika kitabu hii wakati ambao ulikuwa mgumu sana. Taifa ambalo lilikuwa likitawala dunia walikuwa wanaitwa Waasiria. Hao Waasiria ndio Yona alitumwa kwao. Mwaka ilikuwa imepita 100 kutokea Jona aende ahubiri Ninawi, na yeye alipohubiri Ninawi, watu wa Ninawi wakatubu. Lakini Nahum alipotoa unabii kwa Waasiria, walikuwa wamekataa kutubu baada ya miaka 100, na hao walikuwa wamekandamiza wana wa Israeli. Saa zingine unaisingi umekandamizwa. Wana wa Israeli walikandamizwa na ushuru wa Asiria. Tena walikuwa watu wenye vita na walikuwa watu wakatili vibaya sana. Je, wakati tunakandamizwa na hali ya maisha, hata tunakandamizwa popote ambapo tuko, je, tutafanya nini? Ni vizuri wakati tunakandamizwa tumtumainie Bwana. Kwa nini tunaweka matumaini yetu kwa Bwana hata tukikandamizwa wakati mwingine na watu, wakati mwingine na hali yetu ya maisha, hata magonjwa yakitukandamiza, na hata tukiona hakuna haki popote? Kwa nini nitamtumainia Bwana? Nahum anauliza watu wa taifa la Yuda na anawaelezea wamtumainie Bwana hata kama wamekandamizwa na Wasiria. Asiria walikuwa wamechukua sehemu ya Yuda. Anawaambia upande wa Galilei walikuwa wamechukua, lakini yeye anawaambia wamtumainie Bwana. Na iko sababu tatu nataka niongee juu yake, kwa nini mimi nitamtumainia Bwana hata nikikandamizwa, hata wakati sioni matumaini, mimi ninaweka matumaini yangu kwa Bwana. Jambo la kwanza ni kwa sababu Bwana yu mwema. Hebu angalia kesi ya Ayubu. Ayubu aliteswa, lakini Bwana ni mwema. Yusufu alitupwa kwa shimo, akaenda akawa mtumwa, akapelekwa gerezani, lakini Mungu bado yu mwema. Kwa nini nasema namtumainia Mungu ambaye ni mwema? Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu ako na mpango. Hata hii maneno ambayo tunapitia kama uaskofu, nataka niwaambie Mungu ako na mpango, na mpango wa Mungu ni lazima utatimia. Hata mwanadamu akitaka kukandamiza, mpango wa Mungu ni lazima itimie. Hata Mungu anageuza mipango ya wanadamu inakuwa kwa mpango wake.
Hata wandugu walipofikiri wanamuuza Yusufu, walipomtupa kwa shimo wakamuuza, hata gerezani Mungu alikuwa na mpango. Baadaye akageuka kuwa prime minister wa nchi ya Misri, na hata akalete wokovu kwa ndugu zake. Kitu ambacho nataka kusema, mimi namtumainia Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Hako na mpango mzuri na maisha ya kila mmoja wetu. Wekeni matumaini kwa Bwana, ana mpango mzuri na kila mmoja wetu. Jambo la pili, kwa nini namtumainia Bwana? Si ati yako na mpango mzuri peke yake, yeye anatawala na kucontrol kila kitu. Ni vizuri uachie Mungu, yeye ndiye ambaye anasimamia kila kitu na mipango yake yeye ndiye anasimamia, na chenye anapanga ndio itafanikiwa. Kwa hivyo mimi nitamtumainia Mungu ambaye ni mwema, because he is in control. Yeye ako in control ya maisha yangu, yeye ako na in control ya huduma yangu, ako in control ya kila jambo. Nikiamka, nikilala, nikiwa mgonjwa, yeye ndio mponyaji. Kwa hivyo mimi namtumainia Bwana, yeye ni mwema. He is in control. Kitu cha mwisho, mimi natumainia Mungu ni mwema, hakuna neno ambalo linamshinda. Yeye anaweza mambo yote. Kwa hivyo hata wakati ninahisi nimekandamizwa, mimi namtumainia Bwana kwa sababu najua yeye ni mwema. Wanadamu ni wabaya sana, lakini mimi naweka matumaini kwa Mungu kwa sababu Mungu wangu ni mwema. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati, na yeye ni mwema. Yeye ndio ametupa jua kila mtu, anatupa mvua kila mtu, yeye anatupa matumaini kila siku. Kwa hivyo mimi nitaweka matumaini yangu kwa Bwana kwa sababu Mungu ni mwema. Jambo la pili, nitaweka matumaini yangu kwa Bwana kwa sababu yeye ni ngome wakati wa taabu. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Kwa Mungu ndio niko salama. Mwanadamu anaweza kunigeuka, lakini kwa Mungu niko salama. Sitawahi kumwacha, yeye ni ngome imara. Kwa Mungu kuna usalama. Kwa Mungu yeye ni ngome ya amani. Hata nikikandamizwa na maneno na nisumbuke kwa mawazo, ninajua amani yangu nitapata kwa Bwana. Ni Bwana peke yake ndiye chemichemi ya amani. Kitu cha tatu nataka kusema ni ya kwamba mimi ngome yangu ni Bwana, kwa sababu yeye ni furaha yangu. Ukitaka kupata furaha kwa vitu vya dunia hii, hatutawahi pata furaha, lakini furaha yetu inapatikana kwa Bwana. Wacha wakati tunahisi tumekandamizwa, wakati tunahisi tuko vibaya, wakati unahisi hakuna mbele wala nyuma, nataka kusema ya kwamba jua Mungu ni mwema. Kitu cha pili, jua Mungu ni ngome kwa wale ambao wanapitia changamoto. Nataka niwaambie ya kwamba Mungu ni ngome. Leo nimekuwa nikisikia hadithi ya kijana mmoja. Huyu kijana kweli Bwana ni ngome kwa wale ambao wanatabika. Huyu kijana alikuwa na miezi 4, baba yake akakufa. Mama yake akamwacha, akaenda kuolewa. Na akaambia nyanya, tafadhali usiniharibie ndoa. Huyu kijana usiwahi kumuonesha mama yake. Kaa si kwa ubaya, mimi sitaki kuhusika na huyu kijana. Huyu kijana akasoma na nyanya, nyanya struggle, anakuwa mgonjwa, lakini Biblia inasema Bwana ni ngome ambaye anaonewa. Mwalimu mmoja akakuja kuwatembelea, akaona penye wanalala na mvua ikinyesha inawanyeshea, akaambia huyo kijana, kuja kwa room nikupatie. Akaishi naye kwa room moja, akakaa na huyo kijana, lakini baadaye akabadilisha shule. Huyu kijana alitabika. Standard 8 Alipata marks 399, alikosea moja apate 400. Wings to Fly, karibu apate scholarship. Karibu wakienda kutafuta process, baba yake kulikuwa na death certificate, lakini mama ID hakuna. Sasa ndio wakauliza nyanya itakuwaje? Nyanya akajua penye, anajua penye mama yuko, akaenda apatiwe ID, akakataa, akasema mpaka kijana akuje. Sasa kijana anafikiri mama atamkumbatia, ampokee, amkaribishe. Mama akamwambia, wewe sitaki kuonekana na wewe, utaharibu ndoa yangu. Na huyu jamaa akamwambia, wewe photocopy ID na usiwahi kuonekana tena. Mama alipomwangalia aliona hakuna kitu. Huyo kijana anasema alimpenda Mungu na yeye akajua Bwana ni ngome yake. Yeye alikuwa amekandamizwa na hali, mambo yalikuwa magumu. Baadaye akaenda shule. Alipoenda shule akapita form 4 akapata A minus. Mungu akamsaidia aka-apply, akaenda ng'ambo. Juzi yeye amejengea huyo nyanya yake nyumba bedroom 3. Na yeye akatoa ushuhuda ya kwamba Bwana ni ngome ya aliyeonewa. Nataka nikuambie hata ukikandamizwa leo haitabakia hivyo milele. Mungu akija anabadilisha mambo. Yeye vile alisema kwa Nahum ni kweli mpaka leo. Anasema ya kwamba yeye ni ngome katika siku ya taabu. Na katika siku ya taabu yeye ni ngome ya kweli. Nataka niwaambie kuko na missionary moja alikuwa akitembea kitabu. Anatembea na chakula, alikuwa anatembea na chakula na madawa ya mission station. Alipofika pahali hakujua anatafutwa, wezi walikuwa wanamfuata wakitaka kuiba. So alipofika pahali yeye akaweka camp, wakatengeneza pahali pa kulala ndio kesho wapate nguvu waendelee na safari. Walipokuwa wakilala, hawalala mpaka asubuhi. Na baada ya kumaliza kulala asubuhi wakajiendea. Yaani walifikiri hakuna kitu ilitokea. Baada ya mwaka moja, mmoja wa wale wahalifu wakaokoka. Na huyo mhalifu alipookoka, yeye akakuja akatoa ushuhuda. Akasema ya kwamba siku ile mnakumbuka mlipokuwa pale, tulikuja kuwaibia usiku. Yeye akasema, kwa nini hamkuiba? Tulipata mlikuwa na askari 17 wanawachunga na walikuwa na bunduki, sisi tukaogopa tukaenda. Baadaye aliporudi nyumbani akitoa hiyo ushuhuda, watu wa kanisa yake wakakumbuka ya kwamba watu 17 walikutana kwa kanisa na wakasema waombee missionaries ambayo wako na kwa tabu na wanasumbuka wakieneza Injili, na wakakumbuka kuombea huyo jamaa. Hao watu walikuwa 17 na askari ambao walikuwa wanaonekana wamezingira hao watu ni watu 17. Bwana ni ngome yetu, kwake ninapata usalama, kwake ninapata amani, kwake ninapata furaha. Siku zote wacha Bwana awe ngome yetu. Mwanadamu wakati mwingine sio ngome imara. Mwanadamu anaweza kukuruka, anaweza kukugeuka. Pesa unaweza kuwa naye, kesho hauna. Wacha Bwana awe ngome yenu siku zote. Jambo la mwisho, Biblia inasema ya kwamba naye huwajua wao wanaomkimbilia. Yeye anajua sisi ambao tunamkimbilia, na sisi tukimkimbilia, kitu cha kwanza ambaye anafanya, anakutana na mahitaji yetu. Kila siku kimbilia Bwana. Jambo la pili, anatuchunga. Ukikutana na ukikimbilia Bwana na ukimjua yeye, yeye anatujua sisi ambao tunamkimbilia. Yeye anatulinda, anakutana na mahitaji yetu na anatuongoza. Kwa hii maisha tunahitaji ulinzi, tunahitaji muongozo wa Bwana.
Bila kuongozwa na kulindwa na Bwana tutakuwa na changamoto ya kutosha. Mungu atusaidie siku zote. Wakati mwingine tunakuja tunavunjika moyo, wakati mwingine tunasumbuka, lakini kitu ambacho tusisahau ni ya kwamba wakati ninakandamizwa nitamtumainia Bwana. Nitamtumainia Bwana kwa sababu tatu. Jambo la kwanza, nitamtumainia Bwana kwa sababu yeye, nitamtumainia Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Jambo la pili, nitamtumainia Bwana kwa sababu yeye ni ngome yangu. Jambo la tatu, nitamtumainia Bwana kwa sababu ananijua, na vile ananijua atanilinda, ataniongoza na atakutana na mahitaji yangu. Mungu wa amani atutie moyo. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na tuombe. Baba mwenye